Mafanikio ya Rais Dr. Mwinyi katika sekta ya elimu tangu aingie madarakani imeweka kipaumbele kikubwa katika kuboresha sekta ya elimu Zanzibar. Serikali yake imechukua hatua madhubuti kuhakikisha watoto wote wanapata fursa sawa ya elimu bila vikwazo vya kifedha. Mojawapo ya mafanikio makubwa ni kuimarishwa kwa sera ya elimu bure ambayo imepunguza mzigo kwa wazazi na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule. Aidha, ujenzi na ukarabati wa shule mpya umeimarisha mazingira ya kujifunzia huku walimu wakipatiwa mafunzo na vifaa vya kufundishia vya kisasa. Serikali pia imewekeza katika teknolojia ya elimu kwa kuanzisha programu za TEHAMA zenye lengo la kuwaandaa wanafunzi kukabiliana na mahitaji ya soko la ajira la kisasa. Kupitia jitihada hizo, Rais Dr. Mwinyi ameonyesha dhamira ya dhati ya kuwekeza kwenye elimu kama nguzo ya maendeleo ya Zanzibar, akiamini kuwa taifa lenye wasomi na wataalamu litaweza kufanikisha uchumi imara na ustawi wa kijamii. Na hapa tunaenda kumsikiliza Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Hamisi Abdallah Saidi, ambaye amesema kuwa serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanikiwa kufanya mambo mengi makubwa hasa katika sekta ya elimu kwa kutekeleza dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Ameongeza kuwa mojawapo ya malengo makuu ya dira hiyo ni kuhakikisha Zanzibar inafikia uchumi wa kati kwa kiwango cha juu, jambo ambalo haliwezi kufikiwa bila ya kuwa na idadi ya kutosha ya wataalamu wa fani mbalimbali. Hivyo, Wizara ya Elimu inaendelea kuchukua hatua madhubuti na kufanya kila juhudi ili kuhakikisha kuwa idadi na ubora wa wataalamu unaongezeka nchini. Aidha, katibu huyo ameongeza kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kiwango cha ufaulu wa wanafunzi kimeongezeka kutoka asilimia 5.5 hadi kufikia asilimia 15, jambo linaloashiria mabadiliko chanya katika mfumo wa elimu visiwani Zanzibar.
Serikali ya awamu ya nane inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya mambo mengi sana kwenye sekta ya elimu, na kwa sababu serikali imetamka kwamba elimu ni moja kati ya kipaumbele chake, na watu kama hawaelewi, niseme tu kwamba Dr. Mwinyi anatekeleza dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050 ambayo katika nguzo nne, moja ni swala linaloitwa human capital, watendakazi. Ili kufikia uchumi wa kati kiwango cha juu ikifika 2050 lazima kuwe na wataalamu wa kutosha. Sasa wataalamu wanazalishwa zaidi na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya pamoja na sekta nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumeona mabadiliko makubwa sana katika sekta hii katika kipindi cha miaka 5. Moja ni kwenye uandikishaji ambao hii ni kiashiria cha kimataifa, access, watoto kuandikishwa skuli. Tumeona kwamba kumekuwa na uandikishaji mkubwa sana wa skuli za maandalizi, watoto wa miaka 4 na miaka 5 na primary pamoja na sekondari kwa ujumla wake. Kwa mfano, uandikishaji wa maandalizi umeongezeka kutoka asilimia 81.4 mwaka 2020 mpaka 84.4 mwaka 2024. Maana yake nini? Kila watoto 10 ni mtoto mmoja tu ambaye hayuko skuli. Na hii haijatokea kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna mazingira mazuri ya kuwapeleka watoto skuli, uhamasishaji katika jamii, miundombinu kwa maana ya skuli zenyewe, madarasa ya kuwapokea watoto, lakini vile vile walimu kwa ajili ya kufundisha hao watoto. Kumekuwa na ongezeko pia la uandikishaji wa msingi, kwa mfano primary kutoka darasa la kwanza mpaka la saba kutoka asilimia 83.9 hadi kufikia asilimia 103. Tuna wanafunzi wengi zaidi ya ile namba ambayo watoto walitakiwa kuweko darasa la kwanza Zanzibar. Again, sababu ndo zile zile, walimu, miundombinu ya kisasa. Katika kipindi cha miaka 4 tumejenga madarasa 4810 na hii inajumuisha skuli ghorofa ambazo ni maarufu 36 ambazo zimejengwa. Mtakumbuka kwamba Zanzibar tulikuwa na changamoto, wanafunzi wengi wanaingia shift mbili, na baadhi ya skuli wanafunzi walikuwa wanaingia mara tatu kwa siku moja, asubuhi wanaingia, mchana, alafu wengine kuanzia saa 9 pale mpaka saa 12. Na tatizo kubwa lilikuwa ni uhaba wa madarasa. Kwa hiyo serikali imeweza kujenga madarasa 4810 katika kipindi cha miaka 4, na sasa hivi tunaendelea na ukarabati pamoja na madarasa mapya. Lakini kwa mara ya mwanzo katika kipindi kifupi sana serikali ya Dr. Mwinyi imejenga ghorofa mbalimbali Unguja na Pemba, mijini na vijijini, sekondari na msingi 36, na sasa watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Ufaulu. Ukitaka kupima ubora wa elimu, moja ni ufaulu, kwa sababu shughuli kubwa ya Wizara ya Elimu ni kuwaandaa watoto kuwa na umahiri na utaalamu unaotakiwa katika umri husika.
Kwa tumeona kwamba katika kipindi cha miaka 5, kwa mfano ile michepuo darasa la saba imeongezeka kutoka asilimia 5.5. Watoto wakifanya mtihani darasa la saba, kuna wale ambao wanaenda kwenye special school, kwenye skuli mbalimbali, kutoka asilimia 5.5 hadi kufikia asilimia 15. Na hii ndio maana tunajenga dakhalia nyingi. Tumezidiwa. Kiwango cha ufaulu Zanzibar hakijawahi kutokea katika wakati wowote tokea kupata na uhuru wa nchi yetu kama kipindi hichi hapa kwa michepuo, wale wa grade A ambao ni vipawa na wale ambao ni vipawa mbalimbali. Na hawa ni wataalamu ambao vijana hawa tukiwaendeleza ndio watakuja kuwa wataalamu wabobezi baadaye, kwa sababu uwezo wao katika kusoma ni mkubwa zaidi kulinganisha na wanafunzi wengine.
Akizungumzia kuhusu chuo cha ualimu Nkrumah, Katibu Mkuu amesema kuwa serikali inatarajia kukifufua na kukirejesha rasmi ili kuongeza idadi ya walimu waliobobea. Amesema kuwa chuo hicho kitapewa sura mpya ya kisasa ambapo walimu watapatiwa mafunzo ya kina na ya kitaalamu zaidi kuhusu mbinu bora za ufundishaji ili kuwajengea uwezo wa kuwasaidia wanafunzi kufaulu na kuwa bora kitaaluma.
Chuo cha Ualimu cha Nkrumah tarehe 14 mwezi huu tunakirejesha tena rasmi. Nategemea Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi. Tunakifungua kwa aina yake. Nyote mtaelewa kwamba serikali iliunda kamati kupata maoni kuhusu sekta na ikaleta mapendekezo. Moja ya changamoto ni kwamba sekta ya elimu ilionekana kama ndio sekta ya mwisho kabisa ya kupata ajira. Mtu kakosa kila pahala anaenda kwenye ualimu. Na walimu wengi ukiwa tuna D2, D3 unaenda kwenye ualimu. Sasa haya mambo yanategemeana. Usitegemee mwalimu ambaye ana D2, wako ambao wanaweza kufanya vizuri lakini akawasaidia vizuri wanafunzi. Kwa sasa hivi tumeongeza kiwango cha uingiaji. Ukiingia sasa, kwanza tumefuta cheti cha ualimu Zanzibar, hakuna. Kuanzia mwaka huu hakuna mafunzo ya ualimu katika ngazi ya cheti. Mafunzo ya ualimu yataanza ngazi ya diploma, na diploma kuingia kwake huenda division 1 au 2 form 4 au division 3 form 6. Hao ndo tumechukua sasa hivi. Maana yake nini? Tumekusudia kutafuta cream, watu ambao wanaweza, wana master yale masomo, tukiwapeleka Nkrumah tukawafundisha methodology, njia za kufundisha watoto. Kwa hiyo tunakifungua chuo cha ualimu Nkrumah, tunaanza kwa kampasi ya dharura pale Mfenesini. Lakini serikali tuko katika maongezi ya hatua za mwisho ya kujenga chuo cha kisasa cha aina yake katika Afrika Mashariki cha ualimu Dole. Tunategemea ujenzi utaanza 2027. Tushatafuta fedha tayari, tutakamilisha taratibu za kusaini mikataba, tushafanya michoro, tumeshafanya design. Tuna chuo cha ualimu cha kisasa ambacho chuo chenyewe ufundishaji wake kwa kiasi kikubwa utafocus ualimu na tehama. Lazima walimu waweze kujua vifaa vinatumikaje hivi vya tehama ili waje kuandaa watoto wao. Kwa hiyo chuo cha ualimu kipo, tumekianzisha na tutaanza ngazi ya diploma, na kwa diploma elimu mjumuisho, diploma ya maandalizi na diploma ya msingi kwa kuanzia. Baadaye of course tuta expand zaidi kwa na diploma ya physical education, ya mambo ya michezo, na diploma nyingine ambazo zitaonekana na mahitaji. Kwa hiyo kuanzia na wanafunzi zaidi ya 150 mpaka leo wameshaomba kutaka kuanza kujiunga na chuo cha ualimu. Kwa hiyo tunakifungua mwezi wa 8 na mwezi wa 9 inshallah watoto wataanza kuingia darasani kwa ajili ya kuanza.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja Suleiman Salum Abdallah, yeye ameanza na kutoa shukrani kwa maono ya Rais Dr. Mwinyi katika sekta ya elimu pamoja na kumpongeza kwa juhudi na maono yake katika kuimarisha sekta ya elimu kupitia ujenzi wa skuli za kisasa visiwani Zanzibar. Amesema kuwa juhudi hizo zimeanza kuzaa matunda ambapo wanafunzi wameonyesha ufaulu wa hali ya juu kutokana na mazingira bora ya kujifunzia. Amesema kuwa skuli hiyo ya kisasa imewekewa miundombinu yote muhimu ikiwemo darasa janja ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha kiwango cha elimu. Kupitia darasa hiyo pia wanafunzi hujifunza kwa njia ya kisasa inayowezesha kuona kwa uhalisia kile wanachofundishwa, hivyo kuelewa kwa haraka na kwa kina. Aidha, mwalimu mkuu huyo amebainisha kuwa darasa janja limepunguza changamoto ya upungufu wa walimu, kwani teknolojia imewezesha ufundishaji wa pamoja kwa ubora wa hali ya juu, na kufafanua kuwa kwa mwaka wa masomo wa 2024-2025 skuli hiyo imepata mafanikio makubwa ya kitaaluma kwa kuwa na wanafunzi 44 waliopata Division 1 na wanafunzi 44 waliopata Division 2 na wanafunzi watano waliopata Division 3.
Hata hivyo, amebainisha kuwa malengo yao kwa sasa ni kuondosha kabisa Division 3 na kuhakikisha wanapata Division 1 na 2 pekee, kwa kuwa wana uwezo mkubwa wa kufanikisha swala hilo, hasa ikizingatiwa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia uongozi wa Rais Dr. Mwinyi imewasogezea kila aina ya nyenzo muhimu, ikiwemo maabara za kisasa zinazochochea ubora wa elimu hasa katika masomo ya sayansi.
Shukurani zangu za pekee kabisa kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kujenga skuli kubwa, skuli ya kisasa. Kwa sasa hivi Zanzibar, unapozungumzia skuli kubwa, maana yake unazungumzia skuli ya Tumekuja, watoto wa mjini wanaita five star school. Ni skuli ya kisasa ambayo ina miundo mbinu yote ambayo skuli ya kitaifa inatakiwa iwe. Kwa hiyo la kwanza, skuli hii ina darasa janja linaitwa smart class. Kiukweli darasa hili limetusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuleta revolution ya matokeo pamoja na elimu katika skuli yetu. Cha kwanza kabisa, darasa hili limeweza kuwasaidia wanafunzi kusoma na kuona uhalisia wa kile wanachosomeshwa. Lakini la pili, kupitia darasa janja hili, sisi skuli yetu ya Tumekuja imeondokana na changamoto za uhaba wa walimu. It means that skuli yetu sisi hatuna uhaba wa walimu, kwa sababu mwalimu mmoja anaweza kusomesha madarasa manne au matano kwa wakati mmoja. Matokeo yetu ya mwaka huu yamekuwa mazuri kwa kupitia darasa hili, kwa sababu kwanza tumeweza kufanikiwa kumaliza syllabus kwa wakati. Sisi mwezi wa sita tumemaliza syllabus kwa wakati, tumemaliza syllabus kwa walimu wote, na matokeo yetu ya 2024 2025 tumeweza kupata division 1 44, division 2 44 na division 3 5. Mwaka huu malengo yetu kuondosha division 3, tuwe na division 1 na division 2. Uwezo huo tunao kama skuli ya Tumekuja, kwa sababu tuna kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametuletea. Kwanza tuna maabara za kisasa ambazo maabara hizi kiukweli zinatusaidia, lakini katika maabara pia tumefunga mifumo ya teknolojia, yaani tumefunga projekta katika maabara hizi, ambapo sasa hivi mwanafunzi anaweza kusoma lakini pia kufanya practical kwa kutumia kompyuta. Sisi kama binadamu lazima tumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa sababu mambo aliyotufanyia ni bahati kwetu sisi, kwa sababu Zanzibar ina mikoa mitano, lakini sisi mkoa wa Mjini, haswa walimu wa skuli ya Tumekuja, tumepata bahati ya kisasa ya kupata skuli nzuri kama hii, skuli ambayo ina vifaa vyote, not only katika hiyo smart, lakini skuli yetu pia ina fingerprints ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametuletea, ambapo walimu kwa sasa baada ya kuandika majina kwa kutumia kalamu, sasa hivi mwalimu anaweka rekodi yake kwa kutumia kidole. Ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu zamani mwalimu anaweza akaja saa 2 akaandika kaja saa 1 kwa sababu anaandika peni, lakini kwa sasa hivi tuna fingerprint, maana yake inajirekodi mwalimu kaja saa ngapi, kaondoka saa ngapi, kaingia saa ngapi. Hii imetusaidia walimu wetu kuja mapema kazini, kwa sababu kila kitu kinajionyesha kwake. Malengo yetu kama skuli ya Tumekuja kuwa miongoni mwa skuli bora kwa Tanzania, na kwa sasa tumejipanga kumuondosha Lumumba kwenye chati kwa upande wa Zanzibar, na sisi tuwe wa mwanzo kuliko Lumumba.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wameonyeshwa kufurahishwa na ujio wa televisheni hiyo ambayo imekuwa msaada mkubwa katika kuwawezesha kujifunza kwa urahisi na uelewa mpana zaidi wa masomo. Pia wameeleza shukrani zao na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake za dhati za kuboresha miundombinu ya elimu nchini, jambo ambalo limewawezesha kusoma katika mazingira bora na salama na rafiki kwa mwanafunzi. Wanafunzi hao wamesema kuwa maendeleo hayo ni ushahidi wa dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuinua kiwango cha elimu na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaki nyuma kwa sababu ya changamoto za miundombinu au vifaa vya kujifunzia.
Hii katika hichi chumba cha smart room kimenisaidia sana. Mfano mwanzo nilikuwa just, yani mwalimu vile akiingia darasani akisomesha just kwa summary na kuwa anachukua muda mwingi sana kunifahamisha na kuwa mgumu sana katika kuelewa, kama unavyojua wanafunzi tofautiana katika ufahamu. Lakini tangu nije katika skuli hii na kukutana na hichi chumba maalum kimekuwa kinasaidia sana.
Kwa sababu kwa mfano kama masomo ya bio, unajua structure nyingi, michoro na nini na nini. Napenda sana kuja chumba hichi na kinanisaidia sana katika uelewa. Pia katika kujifunza maneno mapya ya Kiingereza na teknolojia, napenda kuja sana kutumia hichi chumba. Na pia katika system ya notes, mfano prepare notes, mwalimu hatumii muda mrefu, yani hatumii muda mrefu kuandika notes na kuelezea mambo mengi. Just unakuja humu notes tayari zishaandaliwa na kufahamisha kidogo tu, kwa unachukua muda mfupi sana kuelewa jambo katika wakati mmoja. Pia tunaweza tukashare, mfano tunataka kusoma kipindi kimoja na Lumumba, tunaweza tukatumia system ya mfano kamera zipo, tukasoma kwa pamoja kupitia smartboard.
Tangu kuja katika skuli hii na kuingia katika hichi chumba hichi cha smart room, nimejifunza mambo mengi tofauti. Kwa kupitia hii smart room nimeweza kujifunza vitu tofauti, hasa katika kusummarize vitu tofauti na hasa katika kuongeza knowledge. Mfano kwenye book, kwenye kitabu nimekuwa katika ile kusoma soma mkutano maneno nilikuwa siyajui, ambapo nimekuja katika hii smart nimea search nikapata maana yake. Na pia tumeweza katika ile kujifunza katika hii skuli tumekuja na siku nyingine, au kwa mfano kama skuli ya Kiembe Samaki hapo tumekuwa tumejiunganisha pamoja kwa kutumia kamera zetu zile pale mbili, ambapo tukasoma kwa pamoja wakati mmoja, lakini tumesoma skuli tofauti na tumeweza kushare tofauti mbalimbali, na pia tumeweza kusolve maswali tofauti ya mitihani kwa kutumia mashine yetu ile pale. Mashine yetu ile pale ukifungua pale huwa unakuoneka paper ambayo inaonyesha hapo, ambayo unaweza ukasolve mtu bila hata kumpa paper kila mmoja mmoja mmoja, ukasolve kwa pamoja na watoto wakaelewa. Kwa kutumia hii smart issue tumejifunza vitu vingi na tofauti, na tunajivunia sana kwa kupata smart chumba kama.
Kwanza inatusaidia kujua kuona kwa ushahidi, kwa sababu kama tukisoma kwenye cell tumeambiwa ni microscopy, hatuwezi kuona kwa macho yetu. Kwa hiyo smart inatusaidia kuona kwa ushahidi bila, kwa sababu hatuwezi kuona kwa macho. Smart inatusaidia pia, inatusaidia teacher anaweza kumaliza mada kwa haraka, anatusomesha na tunafahamu zaidi kwa kutumia miundombinu ya smart. Nasikia vizuri sana na ninaelewa zaidi kwa hii miundombinu ya smart, kwa sababu skuli niliyopita hamna smart, lakini nilivyokuja hapa tumekuja kuna smart inayosaidia katika uelewa wangu, naelewa zaidi. Tunamwambia tutapata division 1 kwa wingi na tunamtakia mitano tena katika uchaguzi wake. Kwa sasa hivi atuzidishie teknolojia ili tu, kwa sababu wanafunzi wako wengi, tuongezee teknolojia tuelewe kwa umakini sana.
Kwa upande wa bodi ya mikopo, nayo imeanzisha dirisha maalum kwa wanafunzi wa diploma pamoja na kuongeza mafao kwa wanufaika, ambapo mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo ya mikopo Umrati Suleiman Mohamed amesema kuwa bodi hiyo imeanzisha dirisha maalum kwa ajili ya wanafunzi wanaotarajiwa kusoma ngazi ya diploma, hatua ambayo haikuwepo hapo awali. Lengo kuu la dirisha hilo ni kuwawezesha wanafunzi wanaotoka katika familia zenye kipato cha chini kupata fursa ya kuendelea na masomo yao bila hofu ya ukosefu wa kifedha. Hata hivyo, amesema inalenga kuhakikisha kuwa kila Mtanzania mwenye sifa na kusoma elimu ya diploma anapata fursa hiyo bila vikwazo vya kifedha, na hiyo ni sehemu ya jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuhakikisha kuwa hakuna anayekatishwa tamaa ya masomo kwa sababu ya umaskini. Aidha, mkurugenzi huyo ameeleza kuwa bodi imeongeza mafao kwa wanufaika wa mikopo ikiwa ni pamoja na fao la kitabu ambalo linawawezesha wanafunzi kununua vitabu muhimu kwa ajili ya masomo, fao la bima ya afya ili kuwahakikishia wanafunzi huduma za afya wakati wote wa masomo yao, na kuongeza posho ya mwanafunzi ili kumwezesha kujikimu zaidi katika mazingira ya chuo. Akizungumzia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025, mkurugenzi amesema kuwa awali walipangiwa kuwa na wanafunzi 7,000 wa diploma, lakini hadi sasa wamevuka lengo hilo na kuwafikia wanafunzi wengi zaidi, na wamejipanga ipasavyo kutekeleza ilani mpya kwa kuhakikisha wanawafikia wanafunzi 20,000 wa diploma kote nchini.
Tumeanzisha dirisha la March intake kwa ajili ya diploma. Awali ilikuwa haipo hii. Kwa sasa hivi wale wanafunzi ambao wanamaliza form 4 hawawezi kwenda form 6 na lakini hawana uwezo wa kuendelea na chuo, kuna dirisha maalum wao wanakwenda diploma, na mpaka sasa tumeshachukua wanafunzi wapatao 3,336 wa diploma. Mbali na hayo, kuna mafao mbalimbali yameongezeka Kwa mfano, fao la kitabu tunaliita la stationery, lakini pia kuna fao la bima ya afya pia limeongezeka, na kubwa zaidi tumeongeza posho ya mwanafunzi. Mwanafunzi ambaye anasoma ndani ya nchi kila semista anapewa posho ya kujikimu. Kwa hiyo hapo awali alikuwa analipwa 1,500,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma ndani ya Zanzibar, sorry, 1,200,000, sasa analipwa 1,500,000 na 1,500,000 mpaka 1,800,000 kwa mwanafunzi ambaye anasoma nje ya Zanzibar, yaani vyuo vya Tanzania. Lakini pia kwa wanafunzi ambao wanasoma nje ya nchi, kama nilivyosema awali, kwa kozi za kipaumbele, wao wanalipiwa ada tu, mengine wao wanakuwa wanajisaidia wenyewe kwa sababu vyuo vyao pia vinakuwa viko ghali. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 tulipangiwa mpaka kufika 25 tuwe na wanafunzi 7,000. Kwa bahati nzuri sana sisi tumeivuka ilani na tumekuwa na asilimia 134, maanake sisi tumeenda mbali ya lengo, tumeivuka kabisa, tumekwenda mpaka wanafunzi 7,198. Kwa ilani hii mpya ya 25 mpaka 30, kwa kweli tumejipanga vizuri sana, tunatakiwa tuvuke sasa mpaka wanafunzi 20,000. Mimi niahidi tu kupitia forum hii, hii ilani tutaifikia kwa asilimia hata 200, kwa sababu tumejipanga vizuri na serikali inatuwezesha vizuri, lakini na bodi kupitia uongozi wa bodi, bodi ya usimamizi na watendaji wenyewe mashallah tu wapo vizuri, wanajituma, tutaifikia hii ilani na kuweza kuipita kabisa hii namba ambayo tumewekewa.
Hatua hizo ni ushahidi wa dhamira ya dhati ya serikali kupitia Bodi ya Mikopo katika kuhakikisha elimu ya juu inapatikana kwa wote bila kubagua hali ya kiuchumi ya mwanafunzi. Ni wazi kuwa uongozi wa Rais Dr. Mwinyi umeweka kipaumbele kikubwa katika kuimarisha sekta ya elimu kwa vitendo kupitia mikakati ya uwekezaji uliofanyika katika miundombinu, utoaji wa vifaa vya kujifunzia pamoja na kuboresha maslahi ya walimu. Tumeona maendeleo makubwa ambayo yanaweka msingi imara kwa vizazi vya sasa na vijavyo, na tunayo kila sababu ya kuunga mkono juhudi hizo ili kuhakikisha elimu bora kwa kila mtoto Zanzibar.